Pata pressure gani baada ya kuambiwa kile kitambaa kiko pale golini, lakini pia kile kichupa ambacho ilikuwa cha maji pale?
Ile ni taulo langu la kujifutia jasho na yale ni maji yangu ya kunywa. Kwa hiyo nimeona nisiweke mbali na ndani ya nyavu. Lakini na imani kwamba ni imani tu za watu, lakini imetoa, lakini na bado mechi imeweza kuwa draw.
Pengine ilikutoa mchezoni?
Kwa kweli mimi hakunitoa mchezoni kwa sababu mimi ni mzoefu na ni mtu ambaye mechi kama hizi nishacheza na timu kubwa. Kwa hiyo nilichukulia tu kuwa comfortable na kuweza kucheza kwa utulivu kama tulivyokuwa tumepewa maelekezo na walimu wetu.
Tuliona unawapa pressure kubwa sana washambuliaji wa Yanga, hasa wanapokaribia langoni, wakikosea mengine wakishuti toto off target na vitu vingine. Ilikuwaje kwako?
Naweza kusema ni moja ya mchezo kwa sababu hii ni mechi kubwa na lazima wa respect Yanga kwa sababu ni timu kubwa na ni timu ambayo inayoongoza sasa hivi katika ligi ni namba 1. Kwa hiyo lazima ucheze nao kwa tahadhari na kuwaheshimu kwa sababu wao wana wachezaji wengi ma professional kuliko hata sisi, lakini tumejitahidi kutumia uzoefu na akili na mawasiliano na yale maagizo ambayo tulikuwa tumepewa na walimu wetu, tumeweza kuyafanya kazi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hata hii point moja kwetu sisi ni point kubwa sana. Kwa timu kama Yanga kubwa tumeweza kupata point moja.
Mshambuliaji gani ambaye alikusumbua sana akikaribia langoni?
Kwa kweli mshambuliaji ambaye anasumbua mpaka sasa hivi ni Mayele. Kwa hiyo ni mtu ambaye tumekuwa naye makini na sio yeye peke yake, wote, kwa sababu mchezaji akiwa katika timu kama Yanga ni mtu ambaye ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo lazima uwaheshimu watu wote, sio mmoja mmoja. Lakini japokuwa Mayele ni mchezaji ambaye anaongoza kwa magoli na ni mtu ambaye anafunga kwa kila game, kwa hiyo lazima tumheshimu na wengine pia.
Mashabiki wa Yanga walivyoonekana kupanic, kukaonekana kama kuomba msamaha, ile ilikuwa inamaanisha nini wewe kwao?
Kwa kweli mimi timu zangu zote ninavyocheza huwa nacheza vizuri na ninacheza kwa kuwaheshimu. Kwa hiyo nilitumia kuwaheshimu washabiki kama timu zingine ambazo tunazokutana nazo. Kwa hiyo ni watu ambao mambo ya mpira, mpira ukishaisha, nje ya mpira maisha yanaendelea kama kawaida.
Taulo lako limetafsiriwa tofauti, wewe unazungumziaje?
Tena ile taulo nikwambie, taulo ambalo katika kuqualify Confederation Cup Yanga ndio ambalo taulo ambalo niko nalo Yanga ile nimelitunza mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndio ambao taulo ambao mpaka nalo mpaka sasa hivi, taulo lile la CAF. Kwa hiyo ni kitu ambacho nikopo nacho najivunia katika timu ambazo ninazochezea nazo na vitu ambavyo nilivyokuwa navyo navyovitunza inaweza kunipa hamasa za kuona kwamba nimepita sehemu fulani, najivunia kwa kweli na mimi mwenyewe pia.
Dida, katika